Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa 25 ya Tanzania Bara. Akitangaza majina ya makatibu wateule, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema kuwa kati ya makatibu hao wawili wamebadilishwa vituo vyao vya kazi, 13 kubakishwa katika vituo vyao vya sasa na 10 ni wapya. Taarifa zaidi na Ghania Jumbe.
Rais John Magufuli amefanya uteuzi wa mikoa 25 ya Tanzania Bara, ambapo kwa mkoa wa Songwe uteuzi wake utatangazwa baadaye. Majina ya makatibu tawala hao yametangazwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, ambaye kwanza anawataja makatibu tawala wapya.
Mkoa wa Arusha, aliyeteuliwa ni Richard Kwitega. Huyu ni mpya, ndio ameteuliwa kwa mara ya kwanza. Mkoa wa Geita, Bwana Celestine Muhochi Gesimba ameteuliwa kuwa katibu tawala mpya wa mkoa wa Geita. Mkoa wa Kagera, Bwana Amatius Msole ameteuliwa kuwa katibu tawala mpya wa mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kilimanjaro, Injinia Bibi Aisha Amur ameteuliwa kuwa katibu tawala mpya wa mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Pwani, Bwana Zuberi Mhina Samataba, huyu ni katibu tawala mpya ambaye ameteuliwa kwa ajili ya mkoa wa Pwani. Mkoa wa Shinyanga, Bwana Albert Gabriel Msovela, huyu ameteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa katibu tawala wa mkoa na amepangiwa kituo cha Shinyanga. Mkoa wa Singida, Dr. Angelina Mageni Lutambi naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa katibu tawala wa mkoa wa Singida. Mkoa wa Simiyu, Bwana Jumanne Abdalla Sagini, huyu naye ni katibu tawala mpya aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Tabora, Dr. Thea Medad Ntara, huyu ni katibu tawala mpya ambaye ameteuliwa kwa mara ya kwanza kwa mkoa wa Tabora. Na mwisho ni mkoa wa Tanga, Injinia Zena Said ambaye naye ameteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa katibu tawala wa mkoa na amepangiwa kituo cha Tanga.
Makatibu tawala wa mikoa waliobadilishwa vituo vyao vya kazi ni Charles Pallangyo anayetokea mkoa wa Geita kwenda mkoa wa Kigoma na Dr. John Ndunguru aliyekuwa mkoa wa Kigoma anahamia mkoa wa Morogoro. Makatibu tawala waliobakishwa vituo vyao vya sasa vya kazi ni wa mkoa wa Dar es Salaam Teresia Mbando, Rehema Madenge anabaki Dodoma, Wamoja Dikolagwa mkoa wa Iringa, mkoa wa Katavi anabaki Paul Chagonja, Ramadhan Kaswa anabaki mkoa wa Lindi, Benedict Olekuyan anabaki mkoa wa Mara na Aliyekimu Maswi anaendelea kubaki kuwa katibu tawala wa mkoa wa Manyara. Makatibu tawala wengine wa mikoa wanaobaki katika vituo vyao vya sasa ni Mariam Mjunguja anabaki Mbeya, Alfred Luanda anabaki Mtwara, Clodwing Mtweve anabaki Mwanza, Jackson Saitabau anabaki Njombe, Simsius Pangisa anabaki Rukwa na Hassan Bendeyeko anabaki kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Makatibu tawala wa mikoa 10 ambao wameteuliwa kwa mara ya kwanza wataapishwa tarehe 27 mwezi huu Ikulu jijini Dar es Salaam. Ghania Jumbe, TBC.